Nikisikiliza maelezo yenu na maandalizi yenu, tumefanya kazi nzuri, lakini tunatofautiana katika end product. Mimi haja yangu ni kwamba lazima hapa watu wachakate kiwanda, lakini ninyi mnaposema katika PPP mpaka tutafute mtu na nini, manake mna fallback position, mnasema mnakimbilia hapo, sema kipindi hichi kwanza tuhifadhi nini mazao. Lengo lenu ni kufanya hili ghala, sio kiwanda. Yaani ukisikiliza kama nani, ukifanya analysis, ukifanya testing mawazo yenu yanakuja kwamba sisi tunazungumza kiwanda, ninyi wazo wenu mnazungumza ghala la kuhifadhia nini? Korosho.
Yaani mheshimiwa, ambacho nilikuwa namaanisha ni kwamba pamoja na kiwanda hiki lakini bado tunaona kuna uhitaji baadaye wa kujenga ghala, sio hichi nani tumike kwa ghala.
Leo usinifix hapa. Mimi nafikiria mbali. Uhitaji upo wa kujenga ghala.
Ghala, yes,
Sawa, uhitaji hakuna mjadala, lazima ghala lijengwe.
ni kweli,
Wananchi lazima wahifadhi nini? Mazao korosho.
sahihi
Tuna kila sababu ya kupambana kujenga ghala, sio moja, tujenge maghala.
sawa kabisa,
Lakini vision yenu nikiipima, sio kama haijazungumza, nikiipima nini wazo lenu mnataka hapa kwanza tufanye tuanze kufanya ghala, ile wazo la kiwanda mpaka tutapopata mtu akuja kufanya uwekezaji.
Sahihi kabisa.
Maanake hatuko katika safari moja. Sisi tuna safari ya kiwanda, nyinyi mna safari kwamba iliisha ili tuanze kukodisha watu wajenge nini? Ghala, kuweka ghala. Wakati huo tukimtafuta mtu miezi miaka mitatu, minne, 10, 20 ya kuja kuwekeza nini? Kiwanda. Tunatofautiana kimitazamo. Kwa sababu saizi hapa ningekuwa nasikia kwamba mashine tumeshaagiza iko China inakuja hapa, gharama yake kiasi fulani, tumeshaandaa payment au bado payment. Sio, umeelewa?
Yes.
Hiyo ndio structure. Sio hapa nakuja hapa jengo limeshaisha. Sababu mimi naomba nimpongeze mkandarasi kwanza. Nimpongeze sana mkandarasi sana. Najua siku za kwanza hii kazi ilienda kwa kusuasua kweli. Lakini mpongeze mkandarasi. Majengo haya mazuri ukiangalia unaona structure zote zimekamilika. Sasa sisi ndio hatujajiandaa halmashauri. Kwa hiyo leo sasa ya msingi kubwa zaidi. Mwenyekiti wa nani? Kwa hiyo hoja hapa wazo tunaongea lugha moja lakini tunaongea lugha mbili tofauti. Nilivyopima kwa haraka haraka mawazo ya wataalamu hapa, ili jambo likiisha tunatafuta mwekezaji. Mwekezaji anaweza kupatikana miaka miwili, miaka mitatu, miezi 6 ama miaka 10. Lakini wazo hapo kuja kulitesti watu wetu halikuwa hawajajiandaa. Ilibidi saa hizi wakati kiwanda kiko hivi kinafika asilimia 97 tayari, kama ordering ya mashine ishafanyika na capacity ya mashine inapatikana wapi na itakuja lini, itafika lini hapa nchini, tumelipa ngapi, hatujalipa ngapi, tushajua hicho. Na mashine installation kabisa, tulikuwa kuna design installation inakuja kuhifadhiwa hapa, mashine ya kufunga hapa, na uzalishaji wake huu na watoto ajira ngapi. Sasa hapa ninavyosikia hapa, hii tumeshafanya vizuri eneo la kwanza, lakini process ya kwenda kiwanda bado. Mawazo hapa, wataalamu wangu, wazo lenu ikiwezekana hapa tumalize tuanze kufanya ghala la kuhifadhia korosho. Tunahama katika wazo la msingi, hichi kinatakiwa kiwe kiwanda, tutengeneze ajira. Tungetaka maghala tungetengeneza. Hapa ukitengeneza hapa unatengeneza ajira za watu wengi. Kuna wabeba mizigo watapeleka mzigo katika nani? Kuna wabanguaji, chain ni ndefu, utatengeneza multiple employments hapa, utazitengeneza zitakuwepo hapa. Kwa hiyo wataalamu wetu, sawa? Hem, kwanza katafakarini hizo nini kifanyike hapa. Bahati nzuri kazi imeshafanyika vizuri, mmesimamia vizuri, majengo yamekaa vizuri, kila kitu vizuri. Jengo la utawala, nyumba za nani, nimeona pale project nani hata maji pale imeshaweka nani, lakini nini tunafanya kuhusu nani kupata zile mashine? Bahati mbaya mwenyekiti, juzi tumepitisha bajeti jana, lakini sikuona bajeti ya wataalamu wanatuletea hapa kuhusu nini ununuzi wa mashine za kiwanda, hakuna.
Ununuzi
Mashine hii kwenye bajeti iliyopita wa mashine.
kwa sababu huu ni mradi mkakati, kwa hiyo hela zake sisi tunapewa ceiling. Kwa hiyo ceiling unapewa, kwa mfano mwaka ujao wa fedha kuna ceiling ipo kwenye nani bilioni 1.
Okay, kama hivyo ipo sawa, tusihame. Na msingi tendeni haraka, tafuteni mtu wa kudesign mashine aina gani hapa, model mashine ya kubangua korosho.
Yes.
Tunataka tubangue nini? Korosho.
Korosho. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini tusiwe na mawazo kulifanya hili ghala, tutakuwa tumepoteza nini? Mwelekeo. Mwelekeo wetu hichi kiwe kiwanda cha korosho. Tumefanya kazi nzuri, design yake yote ni kiwanda kizuri. Sasa tuende katika process ya mwisho ya kutafuta hizo mashine ya kufunga. Kama mtu anatokea kesho na kesho sana nitakuja kufunga mashine zangu, tunaingia katika PP. Hiyo ni agenda nyingine. Lakini nini sisi wazo letu la awali? Sawa?
Ibaki kwa kiwanda.
Lazima ibaki kiwanda. Nasikiliza sasa wewe leo nikikusikiliza na mzee wa project hapa. Yaani mawazo yenu nyinyi hapa ili libaki kwa ghala. Maana kishaanza kulifutia hapa watu wengi wanataka kuweka nini? Sawa.
Tunashukuru sana.
Mmefanya kazi nzuri, lakini lazima tuimalize vizuri.
Asante sana.
Hii kazi nzuri mliofanya mwanzo tuimalize vizuri.
Tunashukuru.
Lazima hapa muhangaike issue ya mashine. Na mwenyekiti wa halmashauri ikiwezekana baraza lijalo watupe taarifa. Nini mpango kiwanda sasa kimekamilika? Nini mpango wa kuinstall mashine tuanze ubanguaji? Kama sisi wenyewe tutashindwa kuendesha, nini kifanyike? Lakini lazima tuwe na structure nini? Kiwanda kinachochochea. Maana kesho na kesho tunaweza kubadilisha mawazo hapa. Naweza nikasema sasa hii kwa sababu huko sasa kuna wafugaji wengi, tufanye machinjio sasa. Yaani kila siku unahama kutoka katika wazo lako la msingi. Machinjio ni nzuri kweli machinjio. Hatutakuwa hatuko watu ambao watu serious.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo hapa ni nini?
Kiwanda.
Wazo maana yangu ni nini? Hilo ghala mliozungumza hapa, fanyeni mchakato wa kujenga ghala sasa.
Na tumeshaanza.
Nina uzoefu wa viwanda vya serikali vya korosho. Nenda kule nani Newala, nenda Mtwara, nenda Lindi, nenda pale Tunduru, kiwanda kile cha korosho.
Yes.
Watu wamechukua kiwanda kile afu wamegeuza godown. Mnaweza mkatangaza ukampata mtu, kumbe mtu hapa kuja kufanya anakuja kufanya godown la kuhifadhia nini? Korosho. Si umeelewa?
Sisi Mheshimiwa Mbunge, mimi nakumbuka katika maelezo ambayo alikuwa anatuambia mkurugenzi, hiki ni kiwanda, manake kwa 100% serikali ndio kitachokisimamia kuhakikisha uendeshaji wote kila kitu. Na hata andiko nakumbuka nilozungumza hivi. Tunahamaje kwenye andiko la msingi? Kwa sisi turudi kwenye andiko la msingi. Kama tumekubaliana kujenga kiwanda kikamilike, tuanze. Tukishindwa ndio tutafuta huo utaratibu mwingine kumtafuta mtu. Lakini tunaingiaje hofu ya kusema tunashindwa kuendesha wakati hatujaanza? Kwa hiyo kwenye eneo hili Mheshimiwa Mbunge, sisi Chama cha Mapinduzi tumewaahidi wananchi hapa kiwanda, watu watapata ajira. Kwa hiyo mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na mbunge hapa mpo, tunataka kuona kiwanda tena tuambiwe lini, kwa sababu tulikubaliana mpaka mwezi wa 11 mwaka jana hichi kiwanda kiwe kimekamilika. Maana tulitegemea mwaka huu watu waanze kuona production inaanza, lakini sasa habari ya hadisi baada ya kufanya sisi wanasiasa wanatuletea wataalamu, mimi sikubaliani nalo hili jambo. Na kwenye utekelezaji wa ilani hapa mimi nitakuja. Yawezekana Mheshimiwa Mbunge na baadhi ya vitu na sisi tutakuja hapa. Haiwezekani hapa mpango kusema sisi tutangaze mwenyekiti wa halmashauri ili andiko lilisemaje awali, turudi kwenye tulikokuwa tumeandikia, ulianzaje huu mradi. Tusianze kupiga tunashindwa wakati hatujaanza. Tuanze tushindwe, tuone nini tufanye.
Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, hawa mwezi wa 5 wataalamu waje katika baraza na taarifa.
Mwezi wa 4 mheshimiwa, sio mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 waje na taarifa, mashine gani wamepata wapi, gharama yako nini, nini kimekwama.
Sawa.
Na hiyo mashine ikifika hapa installation yake inakamilika lini? Si umeelewa?
Sawa.
Yaani hilo baraza waje kabisa. Yaani wakitoka na hapa kazi ya kwenda kufanya wajue jinsi gani watakuja kufunga nini mashine. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajificha katika kichaka cha mkandarasi.
Yeah. Sasa hivi kwa mkandarasi kumehama, sasa hivi tumehama kwenye mitambo.
Mkandarasi ameshamaliza. Kwa hiyo hapa mwezi wa 5 aidha wakaje waje pale wametuambia tena tumeshapata na mashine tumeshanunua, hilo moja, ama mashine iko katika maji inakuja, hilo mbili, ama lini mashine inafanya itakuja kufungwa. Lakini tuje na majibu kwamba lini kiwanda kinafanya kinaanza.
Kazi.
Hapa ndugu zangu, na sera ya Mheshimiwa Rais ni ajenda nini? Ya viwanda.
Viwanda.
Hawa vijana wote tunazalisha, wote wanataka ajira. Na matarajio ya vijana wengi hapa, kiwanda kinaisha, watu wapate ajira. Kwa hiyo by mwezi wa 4 aidha kama mashine mtakuwa mmeshafunga ama mashine kwa katika maji au mashine vipi, tuje kupata majibu hapo nini mwezi wa 4. Lakini ubanguaji wa kiwanda hichi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wataalamu lazima wahakikishe ndani ya mwaka huu 2000 na ngapi na 26 kazi ya ubanguaji ianze kwa kadiri ya watavyoona inafaa. Sawa bwana mipango? Ndani ya mwezi wa mwaka huu ubanguaji hapa nyinyi mtajua mtafanyaje, kwa sababu hii project is almost karibu miaka 3 sasa. Sasa hizi huwezi kuniambia kama bado hamna majibu ya ubanguaji lini hapa. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu ubanguaji lini? Uanze. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wote muhakikishe mjipange ubanguaji mwaka huu nini? Tunachotaka tunatiki ajenda ya Mheshimiwa Rais ya viwanda mwaka huu Kisarawe tunafanya tunaitoa, tumeshatengeneza kiwanda cha kubangua korosho, value addition, kuongeza thamani. Kwa hiyo mwaka huu tunataka ubangua nini? Uanze. Lini mtasema nini? Lakini mwaka huu ubanguaji uanze. Kwa hiyo aidha mmeenda kulala macho, mmehangaika vipi, mitambo itafanya vipi, lakini ubanguaji nini? Uanze mwaka huu.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu Sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.